Hello, karibuni darasani. Kama unakumbuka darasa lililopita tulisuka vitunguu kwa nywele ambazo ni fupi kabisa. Leo tutasuka vitunguu kwa nywele ambazo ni ndefu kabisa. Yes, jambo la kwanza hakikisha una subscribe channel yetu, utapata kujifunza mambo mengi mazuri hususan katika swala zima la urembo. Nikukumbushe tu, anayesuka ni mwanafunzi wetu, amejifunza na hatimaye ameweza, mkono umezidi kuwa sharp zaidi. Yeah, okay. Utakata kitunguu chako na kusokota upande wa chini kama hivi ambavyo unaona. Baada ya hapo utaanza kusuka upande wa juu, achanisha mara tatu, sehemu tatu, utaanza kusuka sasa kuelekea upande wa chini. Usukaji huu ndio ambao tunatumia kusuka nywele zote au tumetumia kusuka nywele ambazo unaziona, na sehemu iliyobakia ndio hivyo hivyo tutakwenda kusuka kama ambavyo tumeisuka nywele hii hapa. Huyu ni mwanafunzi, lakini kama ambavyo unaona sasa tayari mkono wake upo sharp vizuri, mkono umeshazoea kusuka kabisa, yani yuko vizuri kwa kweli. Yeah. Na unaposuka nywele ndefu hakikisha unaibana vizuri isitokezee nje ya rasta. Ni moja kati ya kitu cha kuzingatia, kwa sababu kuna watu wengine wakuta mtu anasuka nywele inachomoka chomoka, yani haikai vizuri. Kama ambavyo unajua siku hizi unatakiwa usuke nywele ionekane kweli imesukwa. Kwa hiyo utasuka, hakikisha unaibana vizuri mpaka ile nywele ambayo ni asilia isionekane. Kwa baada hapo kinachobaki kinaonekana tu ni nywele ya rasta ambayo itakuwa imekaa vizuri kabisa. Upande wa chini huku anayemalizia ni mwanafunzi mwingine, unaona anamalizia mikia. Mwanafunzi wetu mwingine anasuka tu upande wa chini. Mwanzo kabisa kitunguu, chini anamwachia mtu mwingine kwa ajili na yeye aendelee kumalizia, aendelee kufanya mazoezi. Mkono uwe haraka na chap zaidi. Sifa ya kwanza ya msusi, unatakiwa uwe chap. Msusi unatakiwa usuke nywele haraka, usimchoshe mteja. Sio unachukua mteja unamsuka kuanzia asubuhi mpaka jioni na haujamaliza and still bado unasuka. Hapana. Njoo tukufundishe kusuka, njoo tukufundishe jinsi ya kusuka haraka haraka na nywele ambayo itakuwa ni nzuri ya kuvutia zaidi na zaidi. Yeah. Lakini kama utakuwa umejifunza sasa katika usukaji wa vitunguu, naomba usiondoke bila kuniachia comment katika sehemu ya comment. Lakini pia unaweza ukatuambia, je, unamuonaje msusi wetu? Kama unahitaji mfanyakazi, huyu hapa naye yupo vizuri. Unaweza ukawasiliana naye, ukawasiliana nasi tukakuconnect naye, ukajipatia msusi wako anayesuka vizuri zaidi. Yeah, kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo nilikuwa nasema kama unahitaji msusi, karibuni sana, tuna wasusi. Lakini please naomba ukitutafuta kidogo uwe serious, yani uwe serious kidogo, sababu mtu mwingine anakupigia simu yani naona kabisa huyu sio mtakaji mfanyakazi. Unapotutafuta hakikisha kwamba una nia nzuri na mtu ambaye tutakupatia hakikisha unamtreat vizuri. Hatutaki yani watu ambao hawapo serious na kazi. Kama haupo serious na kazi na kuhitaji wafanyakazi, please don't find that as is. Kwa tuendelea kusuka nywele yetu. Lakini usukaji au jinsi ya kuweza kusuka haraka inategemea sasa na mazoezi. Unatakiwa ufanye mazoezi vizuri ili uweze kusuka vizuri kama unatamani kujifunza kweli kusuka. Yeah. Kama una chochote basi naomba uniandikie katika sehemu ya comment. Yeah, tuendelea kusuka nywele yetu. Then baada ya hapo nitakwenda kupa ile final look. Please Naomba nikwambie kwamba kama unahitaji kujifunza, karibu sana katika beauty salon yetu. Tunatoa mafunzo kwa vitendo. Ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3 na mafunzo yetu ni ya uhakika. Wasiliana nasi kupitia namba za simu ambazo ni 0657 292650. Lakini pia unaweza kutembelea page yetu ya urembo ya Instagram ni Farida Makeup Artist. Lakini pia Facebook tuna group letu la urembo, jifunze makeup na malemba. Yes, karibuni sana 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 Tegeta Azania. Jipatie ujuzi ambao utakuwa ni wa kudumu. Una lolote la kumwambia mwanafunzi wetu? Tuandikie katika sehemu ya comment. Arekebishe wapi, aweke wapi, sawa, it's fine. Usisite kutuandikia katika sehemu ya comment kama unampa hongera, lakini kama utahitaji awe msusi katika saluni yako, pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu ambazo tumezitaja, kisha tukakuunganisha naye. She is very talented, yuko vizuri kwa kweli. Yes, kwa kama una saluni, karibuni sana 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 kwa ajili ya kujipatia mfanyakazi ambaye atakuwa ni imara, msusi bomba kabisa. Yeah. Kwa baada ya hapo sasa nitakwenda kuonyesha ile final look baada ya kusuka vitunguu vyetu. Siku ya leo nitakuonyesha tu ule muonekano wa mwisho, lakini nitakuja nikuonyeshe vitunguu hivi hivi, jinsi ya kubana vitunguu, jinsi ya kuvitengeneza viwe vizuri, kwa sababu tunahitaji ujue jinsi ya kubana staili za vitunguu mbalimbali. Staili ni nyingi sana, tutakwenda kuelekeza kupitia YouTube channel hii. Na huu ndio muonekano wa mwisho baada ya kumaliza sasa kuvisuka vitunguu vyetu vyote vimejaa vizuri. I hope umeenjoy the video, lakini pia niseme asante na karibuni sana. Bye bye.